Mambo vipi? Mimi ni yule kutoka Macha Kid all the way from M Comment. Yes, mimi ndio yule rais wa comment zote duniani. Yes, leo bwana tumekutanishwa na posti moja hivi ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Jeshi akiwa ameandika hivi: Harmonize USA Tour April 2023. Alafu pale chini akawa ameandika more detail to be announced. Then kwenye caption akawa ametuandikia hivi: USA, I'm giving you 2 months of my life. Yes, from 29 April 2023, Phoenix, Arizona. Home sweet home till July. 10 favorite cities, ladies still more link up with my team. Then akawa amemtag mtu mzima DJ Storm 6. Kwa nilivyoelewa chapchap ni kwamba hii ni show fulani hivi inaweza kaenda ku happen hapo mwezi wa 4 huko mjini Marekani. So watu wa Marekani wabi tayari kupokea mtu mzima Konde Boy. Sisi kama comment tukasema hivi, ngoja kwanza tupite na comment za waja, tuwasikilize huko watu mtaani wameipokeaje show hii, maandalizi yao yamekuaje na wanamsupportije mtu mzima Konde Boy kupitia show yake hii hapo ya USA hapo inaenda kufanyika mwezi Aprili. Nikaanza kwanza hapa nikakutanishwa na comment za wengi ambao walionyesha ku appreciate anachokifanya mtu mzima kwa kushow emoji nyingi za moto na makopakopa kibao kwamba kuna love na ana appreciation kwa anachokifanya mtu mzima Konde Boy. Yes, nikashuka chini nikakutana na mwana mmoja hivi anauliza Arizona ni wapi? Design fulani kama mji aliutaja Harmonize anaenda kuperform huko Arizona, muone kama hajaupata hivi, hajaonyaka fresh. Yes, nikishuka chini kidogo tena nakutanishwa na mwana mwingine anakuambia ni Phoenix not Phoenix. So mpaka sasa Marekani wanajiuliza kama umeanzisha jimbo lingine, maana hilo jimbo hamna. So design fulani kama mwana kakosea, badala ya kuandika Phoenix kaandika Phoenix. So watu huko Marekani wanadoubt, so huu mji bwana, mtu mzima Konde Boy anaenda ni wapi Marekani? Sisi hatujawahi kuaga na kitu kama hichi hapa. Nikishuka chini kidogo anasema mbona USA hakuna hiyo state au ni mimi sielewi? So design fulani kama kumekuwa na maswali kwamba mji aliotaja Harmonize kule town haupo. So watu wanauliza hiyo mji unaotaja mbona Marekani hatuufahamu? Nikishuka chini kidogo nakutanisha na mwana mwingine anakuambia Phoenix Arizona bro, not Phoenix Arizona, kwamba blaza akakosea kabisa, badala ya kuandika R akaandika L. So watu wamekuwa na doubt hivi bwana, anamwambia bwana ni Phoenix Arizona not Phoenix Arizona. So amefeli mtu fulani hivi, mtu fulani Harmonize. Yani nikishuka chini kidogo anamisha na mwana mwingine anakuambia mwezi wa tatu mtasikia postponed, kwamba mwezi wa tatu tutakuja tusikie hii show kwamba hiyo show ilikuwa imeshaahirishwa, hiyo tour bwana, sisi tumesogeza mbele au imeahirishwa kabisa, imekanseliwa. So watu wamekuwa na hofu, wanaongeza mapema kwanza hofu zao kwamba wewe msije mkaje mkatuambia hii show imepostponed, watu tunamna. Nikaendelea kushuka chini nakutana na mwana mwingine anakuambia nyimbo imemezwa na yatapita, akaamua kusepa kwenda USA. So design fulani kama ngoma lake imemezwa hivi, ngoma aliyoachia na mwana yao kutoka Chinga Ibla TZ imemezwa na ngoma aliyoachia bwana mzima Diamond Platnumz, nyimbo kuitwa Gaya yatapita. So kwamba kasema wewe mimi nawakataa bwana, mimi najikataa naenda zangu USA. So design kama amekwepa hiyo adha ya ngoma yake kumezwa. So nikishuka chini kidogo anakuambia nani anatangaza tour bila ya venue? Nani anatangaza tour bila ya tarehe? Kwa nini usisubiri management itangaze show ikamilike then uje utangaze? Hii itakuja kuaibisha Konde. Comment tukaa na hayo hapo, tukasema ngoja tushare na wana huko na nyinyi yaone, ambapo wana wamereact kwenye tour hiyo hapo ya mtu mzima Konde Boy. So kama umesubscribe mwanangu, umetisha sana, na kwamba hujasubscribe fanya kusubscribe then you turn on hiyo alama ya notification, utakuwa umekuwa mtu fulani hivi mwanafamilia wa M Comment. Yes, hivyo ndo tunavyoendaga, tunasemaga M Comment, here we comment.